E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mrembo Hamisa Mobeto, mrembo Hamisa Mobeto. Hamisa akiwa huko Marekani ambako alienda kwa ajili ya tamasha moja hivi la linaitwa Da Festa, Da Festa 1 au unaweza ukaliita kwa kirefu ni Damun au Demun African Youth Festival Award, ambako Hamisa Mobeto alikuwa ni host wa hilo tamasha, ambako kiukweli aliposti vitu vingi sana na tukaviona na nini. Sasa Hamisa akiwa kule amepata dili jingine tena. Amepata dili jingine tena, na hili dili ni amepata kuwa host tena katika tamasha linaitwa Swahili Night ambalo linafanyika Los Angeles. Unaona bwana, na litafanyika tarehe 31, tarehe 31 mwezi huu August, mwaka 2024, tarehe 31 Agosti 2024. Unaona bwana. So Hamisa atakuwa host kwenye hilo tamasha na ameweza kuposti hapa na kuambia watu kwamba jamani, karibuni sana tarehe 31 August in Los Angeles, Swahili Night. Unaona bwana, kataja pale na venue ambayo litafanyika hilo tamasha na vitu vinginevyo. So unaweza ukaona kwamba ni madiri juu ya madiri. Amekwenda kwa dili moja, tayari kuna madiri mengine ambayo yameweza kupatikana huko huko mbele ya safari. Huyu akaja akasema number one East African female celebrity, General Unstoppable. Huyu akaja akasema kwamba uko busy na maisha yako, ndio maana nakupenda we mdada, kwa sababu kwamba minyota ya dada nyota iko mahala pake inamulika. Wenye tunakupenda tushaongezeka kilo huku tunazidi kunenepa tu. Manake hao ni mashabiki ambao wanampenda na kumkubali Hamisa Mobeto. Huyu akaja akasema unstoppable, unshakable, unbreakable, Mama Misa, keep moving my way to. Huyu akaja akasema Mungu akulinde mpambanaji, dada mwenye kushushiwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu. Huyu akaja akasema Tanzania ya Hamisa Mobeto inang'ara ng'ara, tuwakilishe huko Madam Hero. Huyu akaja akasema mdada unayejitangaza vyema, unayetangaza vyema Tanzania. Huyu akaja akasema we dada umeshindikana walai. Kwa sababu kwamba hongera sana, Allah azidi kukubariki katika maisha yako yote kipenzi. Huyu akaja akasema kwamba kwa chakula kizuri na chenye radha fika New Taste Kiomboi. Huyu akaja akasema kwamba bila kupoa kivutio cha taifa ni kazi juu ya kazi. Huyu akaja akasema keep going superstar wangu, Allah endelee kukulinda na kukuondolea kila aina ya husida na kuombea siku zote kipenzi. Huyu akaja akasema jamani, bila kusahau mimi nauza kashata za nazi. Huyu akaja akasema kwamba na kuona vile kwa mbali, all the best with the event. LA will be on fire. Eventually I'm stuck in Phoenix. Huyu akaja akasema kwamba kaka, rudi huku. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba get that money. Akaweka emoji za mabegi hapa madola. Kwa sababu kwamba Mungu akuinue zaidi na zaidi. Huyu akaja akasema okay mama. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi please, naomba nikuone kwenye hili tamasha la dada Hamisa Mobeto. Huyu akaja akasema kwamba mapema sana nitakuwepo hapo. Anajiita Sebastina Baltazari. Yuko huko Marekani pia nadhani. Huyu akaja akasema go mama go. Huyu akaja akasema Misa wangu mimi, kaweka emoji ya love. Kwa sababu kwamba Swahili to the world. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasema hongera sana Hamisa Mobeto. Unazidi kupiga hatua kila leo. Mungu akulinde kipenzi changu na kuombea dua njema ya ushindi kila siku. Ungeweka bendera ya taifa hapo ingependeza zaidi. Ungeweka bendera ya taifa, ukamerudia comment. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema da, kama unataka kunenepa basi kuwa shabiki wa Hamisa Mobeto.
Yakaja akasema ni kweli kabisa, tangu nianze kufanya mapenzi sijawahi kufikishwa kileleni. Wanaume wa siku hizi bwana hawajui kabisa. Yakaja akasema kwamba tutawahi hapo mapema sana Hamisa wangu. Yakaja akasema jamani, spray bottles zipo. Anasema chupa za serum zipo, cosmetics package zipo pia. So huyu hapa anauza package. Okay. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba superwoman. Huyu akaja akasema kwamba sasa Mobeto, mbona unakaa sana huko au unaniacha peke yangu kwa muda mrefu hivi? Why? Huyu akaja akasema kwamba the epic night. Huyu akaja akasema kwamba kumepambazuka sasa. Huyu akaja akasema kumepambazuka ise. Nasikia Wakenya wanasema wewe ni Mkikuyu. Huyu akaja akasema kwamba wamesema wapi? Kwa sababu kwamba shangana wewe, kwa sababu kwamba ulisikia wapi? Wacha mosheni. Moshene ndo nini? Kwa sababu kwamba yani peace imetulia Los Angeles, Hamisa Mobeto kweli wanadamu hawawezi liziba jua na ungo. Yakaja akasema ni neema juu ya neema. Hii inaitwa ukisema cha nini? Haya, Mswahili mwenzangu malizia. Ukisema cha nini wengine wanasema watakipata lini? Kwa sababu kwamba cute girl wangu, mpambanaji ndio mpango mapambano ndo mpango mzima. Yakaja akasema kwamba mtu bingwa kabisa wewe, go girl, go baby. Kwa sababu kwamba keep going my superstar, Mungu akusimamie kila wakati na akulinde inshallah. Kwa sababu kwamba kuna huyu Hamisa Mobeto alafu kuna Wema, yupo zake tu Tanzania, kamkumbatia Whozu sasa hivi. Yakaja akasema kwamba oh yes, the queen in the house. Yakaja akasema kwamba utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujiandae mjini. Anasema utakubali kupiga vipicha picha na sisi tujidai mjini, watoto wa kiulaya Ulaya. Yakaja akasema piga kazi boss mama, naomba comment yangu isiguswe na mtu yoyote jamani please.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.